Makosa wanayofanya wanawake wakiwa katika mzagamuano ambayo wanaume wengi hawapendi kuyasema, ila mimi leo nitayasema ili usiyarudie. Twende kwenye kosa la kwanza ambalo wanawake wengi mnalifanya mkiwa katika mzagamuano. Kosa la kwanza mnalolifanya wanawake mkiwa katika mzagamuano ni kukosa kujiamini ama kukosa confidence. Maanake ni nini? Wanawake wengi wakiwa katika lile tendo wanajionea aibu, baadhi wale wenye miili tofauti. Kuna mwingine anasema unajua, mimi mnene sana, hata nionaje? Hajisikii, anashindwa kujiachia, anakosa kuwa comfortable, anakosa kujiamini, kujiachia akiwa katika sita kwa sita kwa sababu ya mwili wake labda mnene sana. Sasa ukikosa confidence, maana yake kuna kitu utamnyima mwenzako, lakini labda una tumbo kubwa, sema bwana, tumbo langu ile akiliona naona aibu. Kwa kuna baadhi ya vitu vikifanyika, uona kwa una energy yako ama fikra zako unazihamisha katika lile eneo ambalo unadhani ni kasoro kwako. Ndani mnafanya vitu vyenu, wewe unafikiria tumbo tu, mara umeliziba tumbo asione, mara unaziba nyama nyama asione. Unaweza ukasema labda michirizi yangu hii akiona hatojisikia vizuri. Unaanza kukosa kujiamini kwa michirizi uliokuwa nayo, unaanza kukosa kujiamini kwa unene uliokuwa nao, unaanza kukosa kujiamini kwa tumbo uliokuwa nao, unaanza kukosa kujiamini kwa sababu tu kifua chako saa 12, maziwa yako sio saa 6. Kwa hiyo unaanza kuona maziwa yangu hajasimama, yamelala, hata nionaje? Unakosa hiyo comfortable. Sasa mwanaume anaenjoy sana akiwa na mwanamke anayejiamini ndani ya nyumba. Yaani mwanamke anajiachia hata kama kindala kinaning'inia hivi eh? Kindala kinaning'inia, lakini mwanamke huyo yupo. Kindala kimelala yupo, mnene ana michirizi, ana tumbo yupo, kwa sababu lile tendo alizingatia hivyo vyote unavyovihofia. Lile tendo linazingatia ni namna gani mnaweza mkalishiriki. Ushanifahamu? Kwa kuanzia leo, hebu anza kujiamini na uondoe ile dhana ya kwamba hivyo ulivyo mwenzako atavutiwa na wewe. Hapana, hivyo ulivyo mwenzako atavutiwa na wewe aswa kijiamini kwa hivyo ulivyo. Maana yake kuna position anaweza akakuweka, kuna mitindo anaweza akakuweka, hautojali vindala vikining'inia, hautojali tumbo likicheza cheza, hautojali akiona michirizi, hautojali akiona unene wako, hautojali. Sasa nimetaja tu hivyo vitu vichache, lakini zipo sababu nyingi kama mwanamke zinakufanya ukose kujiamini ukiwa na mwanaume kwenye lile tendo. Sawa? Sasa hivi sasa ziondoe hizo sababu na uende kujiamini. Mimi nikwambie tu, kwenye lile tendo mwanaume hata azingatii hilo tumbo lako, wala hata azingatii michirizi yako, wala hata azingatii sijui ndala zako. Hapana. Ndio maana unaweza kuona hata chizi watu wanapita naye, chizi hajawahi kuoga, watu wanapita naye. Sema usiwe dadangu, unaoga vizuri mzuri, mrembo, tumbo tu ndio likunyime confidence, michirizi saa 12.